Septemba 23 mwaka 2019. Harakati za uchaguzi wa serikali za mitaa sasa ndo habari ambayo inazungumzwa kwa kiasi kikubwa na wanasiasa nchini Tanzania pamoja na wananchi ambao wako tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia na kushiriki kwenye zoezi hilo la upigaji kura kwa kuwachagua viongozi na kuchaguliwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Katika jiji la Arusha, ndugu Msena Bina ambaye yeye ndo kiongozi mkuu wa usimamizi wa zoezi hili la uchaguzi katika jiji la Arusha, leo hii ametumia nafasi hii kuwatangazia wakazi wa Arusha namna ambavyo zoezi la uchaguzi litakavyofanyika kwa mwaka 2019.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwachagua wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika tarehe 24 Novemba 2019. Kwamba zoezi la kuandikisha wapiga kura litafanyika katika kila mtaa kuanzia tarehe 8 mwezi wa 10 2019 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 2019, na uandikishaji utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Uchaguzi utafanyika katika vituo vya kupigia kura kwa kila mtaa, na zoezi la upigaji kura litafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Wakazi wote waliopo kwenye mitaa wenye umri wa miaka 18 na kuendelea na watangazia kwenda kujiandikisha, na sifa za kuwa mpiga kura ni hizi ninazozitaja, kwamba uwe ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa mtaa husika, na uwe na akili timamu ambaye hujathibitishwa na daktari kwamba una akili yako sio timamu. Pia nawatangazia wananchi na wakazi wote wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za wenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa, mjitokeze kuchukua fomu za kugombea zitakazopatikana kwenye ofisi za msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika ofisi za kata. Pia natoa maelekezo kwamba tarehe ya kuchukua na kurudisha fomu za maombi ya kugombea uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019 hadi tarehe 4 mwezi wa 11 2009, kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Kila muombaji atakayechukua fomu atatakiwa kurejesha fomu hiyo ndani ya siku 7 tangu siku ya kwanza ya utoaji wa fomu. Tarehe ya mwisho kurudisha fomu ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2009 saa 10 kamili jioni. Pia natoa maelezo kuwa uteuzi wa wagombea wa nafasi zote utafanyika tarehe 5 Novemba 2019 katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, na fomu za wagombea wote zitabandikwa kwenye mbao za matangazo zilizopo kwenye kata. Pia natoa maelezo kuwa muda wa kuweka pingamizi dhidi ya uteuzi na kusikilizwa kwa pingamizi ni tarehe 5 hadi 6 Novemba 2019. Pia tarehe ya kusikiliza rufaa dhidi ya uamuzi wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 9 Novemba 2019. Pia kampeni za uchaguzi natoa maelezo kwamba zitafanyika kwa muda wa siku 7, tarehe 17 hadi tarehe 23 Novemba 2019 katika mitaa husika kwa kuzingatia ratiba. Pia natoa maelezo kwamba siku ya uchaguzi ni tarehe 24 Novemba 2019 katika mitaa yote 154 iliyopo ndani ya jiji la Arusha. Baada ya kupiga kura, niwatake wananchi kwamba kila mpiga kura atatakiwa kurudi nyumbani kwake au kwenda kuendelea na shughuli zake za kila siku na sio kukaa katika kituo cha kupigia kura. Uchaguzi utakuwa huru na haki, hivyo wakazi wote wenye sifa mjitokeze kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Maelezo haya yametolewa leo na mimi msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya ya jiji la Arusha. Niwatakie kila la heri.
Ndugu Bina pia amepata nafasi ya kushuhudia zoezi la kuapishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019 ambao wao wapo 182, ikiwa watatu ni wasimamizi wa ngazi ya jimbo, 154 wakiwa ni wasimamizi kwa ngazi ya mtaa na wasimamizi 25 wao wakiwa ni wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ngazi ya kata.
Kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote, na kwamba nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania na maadili ya viongozi wa umma kama yalivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kutoka hapa katika jiji la Arusha, mimi Mwananisa Korumbas Lebabas nikukumbushe kwamba kupiga kura ni haki yako ya msingi na kuchaguliwa pia ni haki yako ya msingi kama una vigezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.